Global TV imefika mpaka nyumbani kwa kina marehemu Jonathan Makanyaga mwenye umri wa miaka 6 ambaye anasoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Mrapanga, ambapo alifariki tarehe 11 mwezi wa 3 2024 kwa kuzaniwa kuchapwa na mwalimu mpaka kupelekea kifo chake. Uchunguzi uliendelea kufanyika na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, ambapo siku ya jana kamanda wa polisi ACP Simon Maigwa alithibitisha mbele ya waandishi wa habari kuwa uchunguzi umekwisha kamilika na familia imekabidhiwa mwili wa mtoto huyo na tayari kwa mazishi.
Wapatao watano wa mafunzo ya ualimu kwa mahojiano baada ya kuripotiwa na bibi wa mwanafunzi huyo aitwaye Jonathan Steven Makanyaga, huyu ana miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mlupanga, kuhusika na kifo cha mwanafunzi huyo. Inadaiwa mwanafunzi huyo aliadhibiwa na walimu hao kwa fimbo Februari 28, 2024 kisha kupelekwa hospitali ya rufaa KCMC bila kutoa taarifa polisi, na alifariki dunia tarehe 11 mwezi wa 3 2024 akiwa anapatiwa matibabu hospitalini hapo. Jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kufariki kwa mwanafunzi huyo tarehe 11 mwezi wa 3 2024 na kuanza uchunguzi mara moja, ikiwa pamoja na kuwakamata walimu hao kwa mahojiano. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa mazishi. Uchunguzi umekamilika na shauri limepelekwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kulitolea maamuzi ya kisheria.
Siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo familia ilitarajia kuzika mwili huo, ambapo watu walihudhuria kama ilivyo kawaida ya Waafrika, ambapo familia ya Makanyaga ilitoka asubuhi kufuata mwili wa Jonathan katika hospitali ya KCMC, na ndipo alipofika. Taarifa iliyotoka ni wafanye mawasiliano na jeshi la polisi ili wachukue mwili huo. Familia ilifunga safari moja kwa moja hadi kituo cha polisi na mahojiano yalianza upya pamoja na uchunguzi wa kina zaidi mpaka ikafika majira ya jioni. Hata hivyo, taarifa ilitoka kwa mmoja wa wanafamilia kuwa waombolezaji wanaruhusiwa kuondoka mpaka tarehe itakapotangazwa rasmi kwa mazishi.
Leo kulingana na taarifa za wale ambao tulikuwa hapa msibani. Amesema anasubiria jibu kutoka mkoani. Kwa hiyo niombe sasa, tunaondoa mazingira ya msiba, lakini bado tuko kwenye maombolezo. Haya mengine ya kifamilia watayafanya wao kama wao. Sisi waombolezaji wengine ambao hatukupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja kwa sababu ya kumhifadhi kijana wetu, tutaenda nyumbani, tutapewa tarehe nyingine ama siku nyingine ya maziko. Kwa hiyo muombolezaji ambao umefika, nikuombe radhi kwa kilichotokea na nikuombe sana mshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kushiriki na familia.
Mbali na hayo, maandalizi yote yalikwisha fanyika na kaburi limekwisha chimbwa, watu wapata sintofahamu.
Unajua kila mtu ana majukumu.
Kwa sababu huwezi niambia uko hujatoa taarifa ni kwamba eti leo kwamba tunazika afu leo eti kwamba leo tena imekuwa ni sasa. Ikishindikana ndo kama hivyo tunapojadiliana ili iweze kuwa Imeshatengenezwa kaburi hapo.
Tunajadiliana maana kuna njia mbadala.
Useme uondoke uache kaburi ikiwa wazi. Haya ndo kama ni wiki imeisha hapa hapo, utakaa hapa hapa utakula hapa wiki? Hapana, hapo cha muhimu kufanyaje?
Cha muhimu
Kwamba walishatoa taarifa kwamba wanazika leo, labda ni mambo yaliyoingiliana.
Sikiliza,
hapa tupe kauli moja kwamba ni uhakika Jumatatu
kama nani, kama maamuzi yatakuwa hayajafika, sisi tunabidi tutumie namna nyingine ili situondoke.
Kwa sababu si ni nguvu kazi.
Mtazamaji wa Global TV, taarifa zikisha kamilika tutaendelea kufahamishana. Mimi ni Happiness Mguna, Global TV Kilimanjaro.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, Simu 0747 705 090.